Ali Hatib Kilisungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV na ni follow TikTok, Instagram kama RKK 2021. RKK hii ndio jina maarufu ambalo unaweza ukapitia kwenye mitandao mbalimbali kwa lengo la kutaka elimu za mila na desturi, elimu za kujitambua katika jina lako, elimu za kujitambua katika mambo mbalimbali ya kiulimwengu. Mtusamee katika kipindi ambacho tulikuwa tuko busy kweli kweli, lakini sasa tunarudi kwenye back to back, tutapiga darasa kwa kila siku. Na hapa kwanza tuanze darasa ambalo limekuwa gumzo kwa kipindi hiki cha karibuni, watu wakiona kwamba RKK amejibu vitu vikubwa sana. Kwa vipi RKK amejibu? Unajua mimi napenda sana kuwapa watu elimu, na kitu kikubwa kwamba fikra ndio jambo ambalo tunalikosa. Unaweza kusoma kitabu, unaweza ukasikia habari, lakini huchukui muda wako wa kufikiria. Ukichukua muda wako wa kufikiria, itakupa jibu zuri zaidi ya lile ambalo umeletewa labda kwenye kitabu au kwa kupewa habari fulani. Sasa hii ina maana ya kwamba, kwa mfano, twende moja kwa moja kwenye mada hii ambayo watu wanaisemea sana sana, neno jini au neno kupandisha majini. Ina maana gani katika maisha ya mwanadamu? Pamoja na jambo la kuona vitu, tutayachambua yote kwa kina ili tuweze kufahamu kwamba sasa wewe leo ambao umeambiwa una majini, wewe leo ambao unaambiwa unapandisha majini, wewe leo ambaye unaona vitu vibaya, kaa hapa sasa upate majibu yatakayokusaidia. Tuanze na neno kupandisha jini. Neno kupandisha jini. Kwa nini binadamu anaonekana amepandisha majini? Hali ya kwamba tunaamini kama vile kuna kiumbe mwingine ambaye kiumbe huyo ndio jini na ameingia kwenye mwili wa binadamu, anaenda kuleta shida. Hiyo ndio uelewa wetu tunao uko hivyo. Kama vile wahubiri wa dini mbalimbali wakakueleza kwamba kila binadamu ameumbwa na shetani wake, hata wakaona kwamba labda kuna baadhi ya manabii kwamba mashetani wao wameweza kuwasilimisha au kuwamiliki, kuwaongoza, kwa maana kwamba wamewaamrisha wamfuate Mwenyezi Mungu. Hapa kuna kitu kikubwa sana nataka utulize akili yako, uweze kufanya uchunguzi na uweze kugundua kwanza neno jini ni nini. Tuna imani mbalimbali ambazo zimeshatuaminisha katika neno jini, na zote zinatupelekea kuona kwamba kuna kiumbe ambaye hatumuoni kwa macho yetu, na ishaaminika kiumbe huyu ameumbwa katika mwili wa moto. Kiumbe huyu anaweza kuingia kwenye mwili wako na akakorofisha au akafanya mambo mazuri, ukaaminika kwamba huyu bwana ana majini wazuri au ana majini mabaya. Dalili ya kwanza kujiona kwamba uko na jini ni mtu kuhisihisi vitu na vikawa kweli. Hii ni dalili ya kwanza ambayo inatumika katika mtu kuaminika kwamba huyo mtu ana majini au kumuita ana marohani, kwa sababu anakuwa ni mwanadamu mwenye hisia ambazo ni za kweli. Hisia zake, yani kama anaweza kuhisi kwamba sasa hivi fulani atakuja na baadaye mtu amekuja kweli, au anahisi fulani amekufa na baadaye anakuja taarifa msiba kweli, au anahisi leo mshahara utatoka na baadaye mshahara unatoka kweli. Yani kile anachokihisi ndicho kitakachotokea. Kwa hiyo hapa huyu ameitwa na majini ya kirohani. Dalili ya pili kuonekana kwamba una majini ni kujihisi. Sasa kuna kuhisi alafu kuna kujihisi. Unaweza ukajihisi kama unafuatiliwa na kiumbe mwingine. Unaweza ukajihisi kama una vitu kwenye mwili wako, yani kama vile una utandabui au nini. Unaweza ukajihisi kwamba kama hauko sawa kimwili. Unaweza ukajihisi kama una kitu kimekushikilia katika mwili wako. Unaweza ukajihisi kutamani kupiga makelele.
Unaweza ukajihisi kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo sio vya kawaida katika ulimwengu au katika maisha ya binadamu, katika maisha ambayo tumeyazoea. Kwa hiyo hii ni dalili ya pili, unajihisi hali isiyokuwa ya kawaida katika mwili wako. Lakini dalili ya pili, ya tatu, kwamba unawezekana ukawa unaugua, umepata maradhi na yakaenda hospitali, ukafanyiwa vipimo, ukakosa majibu, ukaenda kwa waganga, ukahangaika kutibia huku na kule na ukakosa majibu. Na ukifika kwa waganga, jambo la kwanza kuambiwa ni hivyo, umetupiwa jini, umelogwa, umefanyaje. Unawakubalia na wanakuhitaji gharama na unawalipa, lakini wewe tatizo litabakia kuwa pale pale, halijaondoka. Ukicheki katika hospitali za ma professional, tunasema madaktari, nao wameangalia kupima katika vipimo vyao, hawajaona jibu katika uchunguzi wao na vifaa vyao wamekosa kupata jibu ya kile kinachokusumbua. Hapa pia itaonekana kwamba ni dalili mojawapo ya majini. Lakini vile vile huenda mipango yako haiendi vizuri, uchumi wako unayumba, unaweka vitu labda vinapotea, unaweka vitu labda vinaharibika tu pasipokuwa na sababu ya msingi. Pengine unashika labda chombo kimekudondoka, unachukizana na watu pasipokuwa na sababu ya msingi, unagombana labda na mke wako au na mume wako pasipokuwa na sababu ya msingi, hata watoto zako. Kwa hiyo umekuwa tafulani pale unapoishi, watu wanakukimbia. Hii pia ikatafsirika kwamba una jini mbaya. Lakini mwingine anawezekana akadondoka dondoka, kama hii habari niliona hivi karibuni ya mtu wa mazingaumbwe ambaye kaenda kwenye shule akafanya mazingaumbwe na akamwaga mwaga maji maji yake ambayo yakaonekana yale maji watoto walivyoenda kuyagusa baada ya mwalimu kuwataka wasafishe, watoto wakapandisha majini. Kwa hiyo yote inaonekana kwamba yale madawa ndio yamesababisha yule mtu alete majini. Yote tutawapeni elimu hapa leo. Kwa hiyo mtu anaweza kubadilika, yani jinsi alivyokuwa ghafla akapata tukio labda la kudondoka, labda la kupiga makelele, labda la kulia, labda la kadondoka akakauka, yani hali ambayo italeta sitofahamu katika watu wake wa karibu, kwa sababu amepata hali fulani ambayo sio ya kawaida, na ikawa sababu labda ya kumkimbiza hospitali au kutafuta mashehe waje wamsomee, kumtafuta wachungaji wamuombee, au kumpeleka kwa mganga wa tiba za kiasili amfanyie matibabu. Hii pia imetafsirika kwamba mtu huyo ana majini. Lakini vile vile inawezekana ukawa unatembea unaona vitu visivyo vya kawaida, huko ndani ya nyumba yako ukaona vitu visivyo vya kawaida, ukaenda labda chooni au ukatoka kibarazani kwenye korido au ukatoka nje au ukaingia chumbani kwako, unaona kitu ambacho kisichokuwa cha kawaida, na unaenda kuwasimulia watu na watu wametafsiri kwamba hiyo una majini. Lakini vile vile wapo ambao wamelala kitandani wakapata usingizi, na baada ya kupata usingizi akaota ndoto anafanya mapenzi, basi pia imeitwa majini mahaba. Na wengine ni kuwa na tafulani katika ndoa zao na ndoa kuwa zinavunjika mara kwa mara, nayo ikaonekana kuna jini, si kaolewa au kaoa na jini, kwa hiyo jini huyo hataki huyu mtu awe na mke au hataki mtu huyo awe na mume. Na wengine ni kutoka ujauzito, kila akipata ujauzito anatoka, akipata ujauzito anatoka, nayo ikaaminika kwamba kuna jini anayekula zile ujauzito, kwa hiyo ndio hataki uchafu tumboni mwake.
Kuna wengine ni kila akipata mke anakaa naye baada ya muda mchache anafariki, au pia kama ni mwanamke kila akipata mume akikaa naye muda mchache anafariki, nayo ikatafsirika kwamba huyo ana jini mbaya anayeua mke au anayeua mume. Dalili hizo ziko nyingi sana, lakini kwa ujumla wake twende kwenye jambo moja moja la uelewa. Sasa hiki neno jini ni nini? Ni kweli kiumbe kama wanavyosema kuna kiumbe ameingia kwenye mwili ndio analeta hizo shida, au ni nini kilichokuwa ndani ya miili yetu kinachosababisha hizo shida? Hapo unahitaji utulize uelewa. Katika tafiti ambazo tunafanya hatukurupuki, tunatulia katika kiuchunguzi kuyatazama maisha ya mwanadamu na ulimwengu wake. Binadamu tunaishi kwa kutumia mifumo ya imani za dini, na tukijiona kwamba imani ya dini inatuaminisha kama sisi wanadamu tuko salama 100%, na tukajiona kwamba kama hatuna shida yoyote ile, yaani Mungu ametuwekea mambo mazuri tu, hatujioni kwamba Mungu ametuwekea mitihani yake pia. Hapo ndipo tunapoanza kukosea. Tunaamini kila jambo zuri linatoka kwa Mungu, lakini tunaamini kila jambo baya linatoka kwa shetani. Hapo tulipoanza kupotea, kwamba ukiharibikiwa shetani, ukifanikiwa Mungu. Anzia hapo. Na baadaye tunasahau maneno yetu, kwa sababu wenyewe tunasema ugonjwa ni ibada. Kwa kama ni ugonjwa ni ibada, tungebakia na elimu hiyo, basi tungeutafakari matatizo yanayokupitia, nayo ni kuwa ni sehemu ya ibada. Lakini tunayafanya kwamba matatizo tunayoyapata ni sehemu ya shetani na wachawi, japokuwa kwamba kuna mahubiri inayosema kwamba ugonjwa ni ibada. Hapa kuna kitu unatakiwa kuendelea kujichunguza na kuchunguza ulimwengu. Vipi wakati uko na maisha mazuri, tuchukulie wewe ni wa kike au ni wa kiume, lakini mapenzi yako yako katika ubora, shughuli zako za kiuchumi ziko katika ubora, watu wako waliokuzunguka uko nao katika ubora mzuri, afya yako ya mwili iko katika kiwango kizuri, na vingi unavyovihitaji vizuri huwa hupati shida kuvipata. Anzia hapa utafakari, nani amewezesha kuvipata hivyo vitu? Kwa akili zetu na imani ambazo tuko nazo, moja kwa moja hapa unasema ni Mungu ndiyo amekuwezesha, na sio uongo, ni kweli, Mungu huyo ndio amekuwezesha. Lakini wakati unapokuja kuingia kwenye changamoto, wakati iwe changamoto yako labda utakayoingia nayo pengine labda ni ya afya kuyumba, uchumi kuyumba, mapenzi kuyumba, au kukimbiwa na watu. Sasa kukimbiwa na watu ndio uchumi. Kwa kwenye afya ndio tutakutana na kuumwa magonjwa ambayo utakosa kuyapatia majibu kwa haraka au yatakosekana kupata tiba kwa haraka. Manake tunapopata tatizo tunatamani ile tatizo lituondoke kwa haraka, lakini tunapopata mambo mazuri tunatamani mambo mazuri yale yaendelee tu kila siku kupanda juu, yaendelee tu. Ila tatizo likiingia hutaki liendelee, ila unataka liishe kwa haraka. Yaani tunateseka kujiondoa kwenye tatizo. Chanzo kinaanzia pale, kwa sababu tatizo lilipoingia una panic, unataka liondoke haraka mno. Sasa pale ndipo tunapoanza kumsahau Mungu na kukufuru Mungu na kutafuta sababu zingine. Na pia kwa sababu tumejiaminisha kwamba baya ni la shetani, zuri ni la Mungu, Basi pale ndipo panapofanya sisi tujitese zaidi, tushindwe kujua kwamba tutajiondoaje kwenye matatizo. Na katika watu wa imani za dini wanawaaminisha watu katika neno uchawi. Wakristo wanaamini kwamba uchawi upo, lakini hawaamini sana katika kulogwa kupitia kitabu chao, ila wanaamini kwamba uchawi upo. Tayari wameshawajengea msingi wa kuwaaminisha waumini wao kwamba kuna kulogwa na kuna uchawi. Na kulogwa na uchawi imeaminishwa tu moja kwa moja kwamba ni kitu kibaya kitamfika, na kitakapomfika basi kitakuwa ni uchawi na amelogwa, na hawa wachawi wanatumia nguvu ya nani? Nguvu ya shetani. Hiyo Ukristo ndio elimu yake inakaa pale. Kwenye Uislamu imekwenda mbali zaidi. Kwanza katika neno kwamba Mungu ameumba binadamu na majini. Kwa tayari muumini wa Kiislamu anakaa katika swala la kumtafuta huyu mwenzie aliyeumbwa naye kama binadamu, kama mtu wa dini, kwamba Mungu kaumba binadamu na majini. Kwa akishasikia tu kwamba Mungu ameumba binadamu na majini, inabidi amtafute yule jini. Hawezi kumuona kwa macho, atabaki akimsikia watu wakimsimulia. Lakini simulizi atakazozipata katika neno jini kwa Mungu kaumba binadamu na majini, anapewa simulizi zenye kumtisha na zenye kumfurahisha, kwamba wako majini wazuri ambao hao itakuwa ni stori zenye kumfurahisha na kumtamanisha kwamba siku moja awe na jini mzuri ili amuongoze na yeye akae katika mafanikio, atumie nguvu za jini aweze kuwa tajiri, aweze kuwa na mapenzi bora, aweze kuwa na vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo ni stori atakayoipenda. Lakini stori nyingine ni stori itakayomtisha dhidi ya neno majini wabaya ambao wanaweza kumletea maradhi, wanaweza kumletea maangamizi ya aina mbalimbali, kuondoa uchumi wake, kuharibu mapenzi yake, kumletea shida za aina mbalimbali, ikiwemo kumtengenezea kifo. Sasa hii historia ya pili inamtisha, lakini hawezi kuikana kwa sababu wamekwenda mbali zaidi, wakaona hata kiongozi mkuu ndani ya Uislamu imeaminika kwamba naye amelogwa. Kwa pale watu wanakuwa tayari wameshaingia kwenye mtihani na kuamini kile ambacho kinasemwa. Kwa inapofika maisha yake yuko kwenye changamoto, basi yeye atatafsiri vile vile ambavyo ameaminishwa kwamba sasa wachawi na Mungu wao wa kishetani tayari wanafanya kazi ya kumloga yeye. Hapo viongozi katika imani za dini ndipo wanapoanza kushindwa kumiliki kauli zao na mahubiri yao. Kwa maana gani? Wameshawaaminisha watu wao wamtegemee Mwenyezi Mungu, yaani waumini wao wamtegemee nani? Mwenyezi Mungu. Lakini wameshindwa kuwafafanulia aina ya vitu ambavyo watakutana navyo katika maisha yao, na baada ya kushindwa wametengeneza singizio ambalo kasingiziwa shetani, kwamba kuna shetani na wanadamu wanaweza kumtumia shetani kuwatendea wenzao ubaya. Kwa hiyo mwanadamu baada ya kupata changamoto na ana mahubiri hayo ambayo yameyapata katika viongozi wake wa kiimani, anarudi tena yule binadamu anasahau kauli iliyotolewa na viongozi wake wa kiimani ya kuwaambia kwamba msiende kwa waganga, manake wao ndio washirikina. Pale sasa huyu muumini anaona haiwezekani, kama hawa ndio wameniroga, bora niende huko huko, manake wao ndio wanajua kuloga na wao ndio wanajua kuagua.
Pale lazima watoke katika imani yao na waende ambako wanaona kwamba sasa hao jamaa wanayemtegemea shetani wao ndio wana nguvu. Manake mbona ameniroga na mimi siku zote niko kwenye imani. Tuchukulie tu tafakari, kama wewe Muislamu kwa mfano ukaambiwa mtume amerogwa, wewe ukija kuambiwa umerogwa utakaa katika njia gani? Utabisha? Utaamini ni kweli tu kwa sababu mtume tu wa Mungu kalogwa, itakuwa wewe? Hicho ndo kitu ambacho kitakaa kwenye akili yako. Na kama vile wewe Mkristo ukaambiwa umerogwa, alafu kitabu chako imani yako inathibitisha kwamba uchawi upo, na bila kupewa ufafanuzi kwamba uchawi upo ni uchawi wa aina gani, wewe utabisha? Huwezi kubisha, utakubali kwamba wewe umerogwa. Lakini kama Uislamu na Ukristo wangefafanua ni uchawi upi ambao upo, Waislamu kwa mfano wangefafanua ni uchawi gani uliyemloga mtume kwa kiwango kizuri, basi waumini nao wangekaa katika kiwango kizuri sana cha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Manake wangefahamu neno shetani ni neno gani, wangefahamu neno wachawi ni neno gani, wangefahamu neno majini ni neno gani. Kama hivi Wakristo wanatumia mapepo, yaani wangefahamu ili neno mapepo ni nini. Hasa ukichunguza kwamba kuna binadamu anaishi hata akimwona mwenzie anateseka na hiyo hali inayoitwa majini, anaona kama yeye haiwezi kumfika, kumbe huenda yeye ni zaidi ya yule, ila hajapata muda ya kujitokeza. Sasa hapa unahitaji kujifunza kwanza. Kila binadamu katika uzaliwa wake, katika siku na muda aliyozaliwa, tafsiri iko wazi kabisa kuonekana huyu amezaliwa siku hii, muda huu, amezaliwa na nguvu ya nyota hii. Ile nguvu ya nyota ambayo imemsindikiza yule mwanadamu katika safari yake ya kuja duniani, inakuonyesha maisha ya yule binadamu, ataishi maisha gani katika ulimwengu. Kwa kuwa Waafrika na Watanzania hatufuati usahihi wa utoaji wa majina, maana yake katika ule muda wa mtu aliyozaliwa ndo tulitakiwa kutoa jina pale pale. Lakini mataifa mengine ya mabara yaliyoendelea huko Ulaya, Amerika, wapi, kuna uwezo mkubwa wao wa kufuata huo usahihi wa kutazama muda na siku na kutoa jina kulingana na jinsi binadamu alivyosindikizwa katika kuja safari yake duniani na nyota ambazo zilimsindikiza. Kumbuka kuna nyota tatu ambazo lazima zitengeneze umoja wa kumsindikiza kiumbe mwanadamu katika safari yake ya kuja duniani. Na katika zile tatu, moja itakuwa kubwa zaidi, na kwa ujumla wake atakuja kuishi kuzitegemea nyota 12. Sasa kwa kuwa hatulisomi hilo kwa undani, tunakosa kujifunza, tunakosa kuwa na maarifa yale ambayo Mungu ameyaweka. Sasa kwa kuzingatia kwanza, kutoka pale siku uliyozaliwa tunaweza kuona kwamba ukifika miezi mingapi utakutana na hatua gani, ukifika miaka mingapi utakutana na hatua gani, baada ya miaka hiyo utakutana na hatua gani, baada ya miaka hiyo utakutana na hatua gani, mpaka mwisho wa ile miaka yako yote itaonekana kwa kupitia sifa ya nyota zilizokusindikiza kuja katika ulimwengu. Hapo ndipo unapoona RKK tunaweka katika chaneli yetu hii, tunazungumzia herufi A mpaka Z katika sifa za majina ambazo mtu anasikiliza, anatazama na anapata jibu kwamba herufi hii kweli ni yeye, ndiyo maisha anayoishi. Sasa katika hatua hiyo utaona kwenye YouTube channel yetu hii ya RKK tumeeleza kama darasa lile la kwamba ikiwa herufi A ndiyo jina lililokulea, angalia hizo clip ambazo nimeandika hivyo, utaona nimetaja miaka katika vipindi tofauti tofauti ambavyo vinaweza kupoteza uhai wako. Na katika kila mwaka ambao nimeutaja, haijalishi kwako utakuwa ni mchanga kiumri au mtoto au kijana au mtu mzima au mzee, hutovuka mwaka wowote ambao umekadiriwa katika nguvu ya nyota yako kwamba huo ni mwaka wako ambao unaweza kupoteza uhai wako, kwamba wewe ukavuka kwa usalama katika mwaka huo. Haiwezekani. Lazima uvuke na misukosuko na matatizo. Na ni nzuri zaidi kama utapata misukosuko mingi, itatoa jibu kwamba una nafasi ya kuvuka. Mbaya zaidi kama utakosa misukosuko katika kile kipindi, manake tukio litakalokuja hatutalifahamu. Linawezekana likaja tukio kubwa litakaloondoa kabisa uhai wako. Sasa hapa ndipo tunaposhindwa kupaelewa na kuanza kuutafuta uchawi, kwa sababu watu matatizo yote tunayatafsiri kwenye uchawi. Sehemu ya kila baada ya miaka 7 kwa umri, kwa jina lako, sehemu ya kufahamu jina lako lilokulea, sehemu ya kukosa kufahamu muda na saa uliozaliwa, yaani kwamba hatuna mazingatio ya kujua mwanangu amezaliwa Jumatatu saa fulani, huyu manake maisha yake ni haya hapa, natakiwa niwe makini na hili na hili na hili, ili asikumwepusha katika mtihani huu ambao Mungu ameshamwekea. Hatuko na umakini huo hata kidogo, tumeachilia hilo. Kwa linapomfika mtoto, kama mtoto wako labda ni mchanga, tuchukulie kama mfano yale majina nimetolea kama ya F na R. Nimesema mtoto mchanga ambaye jina lake kapewa F au R, haijalishi wa kike au wa kiume, tangia siku aliyozaliwa ikahesabika miezi 7 inatimia, na ndio mwezi Agosti au mwezi wa 8 umeingia, anatimiza miezi 7 ndani ya mwezi wa 8. Huyu mtoto tumesema ana hatari kubwa sana ya kupoteza uhai pale. Kwa hiyo akikosa kuupoteza uhai pale, atapitia malazi ambayo hayatibiki kiuwepesi. Hasa katika hilo, kwa sababu tujifunzi, mchukulia mfano huo tu mdogo, utasababisha kwenda kwa waganga, utasababisha kwenda mahospitali, utasababisha kushika watu uchawi, utasababisha kuchukia watu, yani kwa sababu hujui nini kinachomsumbua mtoto wako. Lakini ungepata kugundua tu kwanza leo, ukipata mtoto ukimhesabia miezi, unagundua mwezi Agosti itakuwa ni mwezi wake wa 7, basi ili jina la F na R hata kama unalipenda vipi utaliweka pembeni, hutolitoa kwa ajili ya kumkinga na kumwepusha na ile hatari. Lakini kwa kuwa hatuna maarifa, tunafanya tu, tunakwenda bora liende. Lakini kama haijatosha, hatujui nani anayetupa riziki, hatujui nani anayetupa furaha, hatujui nani anayetupa uhai, hatujui nani anayetufanya kwamba tunaelewana na kuwa na afya njema. Sasa kwa kuwa hatujui, tumekosa kumjua pia anayetuletea matatizo ni nani. Tumebakia tu katika hizo pande, zuri la Mungu, baya la shetani. Lakini uhalisia kwamba kila kitu unachokutana nacho katika maisha yako ni Mungu ndiyo ameamua, amekiruhusu. Na hajakiruhusu leo ulivyokutana nacho, alikiruhusu tangia ujauzito wako ulivyotunga, safari yako ya tumboni, mpaka safari yako ya kuzaliwa duniani, na utaenda nayo mpaka mwisho wa safari yako ya dunia ya mwili wako. Ni matukio tu, muda ukifika utaona kwamba mtu fulani amekutana na tukio fulani, lakini ni matukio tu. Na kama mtu amepangiwa jambo ambalo Mungu hakukusudia, ndio unashangaa kimaajabu ajabu anaepuka, kimaajabu ajabu anashinda hiyo vita, kimaajabu ajabu unaona ajali mbaya sana iliyotokea, lakini Mtu fulani amenusurika katika ile ajali, kwa sababu ajali ndio imetokea, lakini yeye hakuwa kwenye wakati wa kuhusika na ile tukio. Lakini majini sasa, tuna nguvu tulizo nazo katika mwili, na nguvu hizi zinaleta shida, zinaleta raha, zina vitu vyote ambavyo tunaishi navyo. Kwa kupitia mdomo kuna nguvu tatu au za nyota tatu ambazo utazipata kupitia sayari ya maji. Kwa kupitia masikio kuna nguvu tatu au nyota tatu ambazo utazipata kupitia sayari ya udongo. Kwa kupitia pua kuna nguvu tatu au nyota tatu ambazo utazipata kupitia sayari ya hewa au upepo. Na kwa kupitia macho kuna nguvu tatu au nyota tatu ambazo utazipata kupitia sayari ya moto au kupitia macho kwenye sayari ya moto. Kwa ujumla, maana yake kwamba ukisoma nyota tatu za maji usione kwamba hazikuhusu hata kama jina unalolitumia haliko katika sayari ya maji, kwa sababu maisha yako wewe hapo ulipo unatumia maji kwa kunywa, unatumia maji kwa kuoga, unatumia maji kwa kupikia vitu vya aina mbalimbali. Lakini kama haitoshi, mdomo wako endapo utakauka mate utakuwa ni balaa katika maisha yako. Ndio maana unaona hata mgonjwa anayekwenda hospitali hali mbaya, madaktari ni ugunduzi wa haraka kumpiga drip ya maji, kwa sababu hii nyota ya maji ni, ukitizama nyota tatu za maji, kuna nyota namba 4 ya maji katika zile 12, kuna nyota namba 8 ya maji na kuna nyota namba 12 ya maji. Hebu tutizame kazi zake kwa ufupi. Nyota namba 4 ya maji ni nyota inayotaka kuficha mambo yaliyo ndani na yawe salama. Ni nyota inayotaka kutuliza mambo yaliyo ndani ya mji na yawe salama. Ni nyota ambayo inatuwezesha tuishi katika mji kwa usalama. Ni nyota ya maji yenye sifa ya maji ya kunywa. Ni nyota ya maji inayoongoza mji au wazazi au wazee, yaani utulivu wa mji, amani ya mji, maendeleo ya mji katika nyumba na familia. Hii nyota namba 4 ya maji ndio kazi yake kuu, na ndio maana unaona kwamba hamwezi kukaa nyumbani kwenu kukakosekana vitu vingi, kunaweza kukawa amani, lakini kukikosekana maji hakutakuwa na utulivu, hakutaendeka kazini, hakutafanyika shughuli aina yoyote. Ni mpaka maji yaweze kupatikana ili kuona uhai wa ile nyumba uko salama kwa wanadamu. Ukienda kuitazama nyota namba 8 katika 12, lakini nyota ya pili katika nyota ya maji, utaiona yenyewe kazi yake ni kukata uhai, yani kuua. Inahusika na masuala ya kifo. Kwa nyota hii kadri itakapokwenda kuua, bado wapo watu ambao wanakwenda kutafsiri kwenye vipengele vya kwamba muuaji amelogwa, marehemu amelogwa, ameuawa. Lakini nyota Mungu ameshaiweka kwa kazi hiyo, kunyofoa nafsi tu za wanadamu na viumbe wengine. Lakini nyota hii ya maji ya 8 ni nyota ambayo inasababisha sana ugomvi, tena maugomvi makubwa yale ya kuuana. Ni nyota sana ambayo inasababisha watu kutokuwa na maelewano. Kwa hiyo mnaweza mkakaa hapa, lakini maji yakasababisha kiwango kikubwa sana cha ugomvi. Kwa mfano, angalia mtu ambaye, yani tuseme kuna matukio mitaani kwetu sisi ambao tunaishi Uswahilini, habari ya mtu kumwagiwa maji ya ukoko, yani maji machafu, habari ya mtu kumwagiwa maji kama vile mtu amepita na gari akarusha maji au na pikipiki, habari ya mtu kumwagiwa maji katika mtindo wowote ni habari inayosababisha ugomvi sana. Lakini huoni matumizi ya mtu kumrushia moto mtu nini nini, nafikiri mnaelewa hapo eh?
Hiyo ni nguvu ya nyota namba 8 ambayo inasababisha kwamba mwagie maji ya ukoko ili ugomvi uwe mzuri, mwagie maji ya moto, mwagie maji machafu, ili tu kutengeneza taharuki ambayo inaweza kusababisha hata mtu mmoja akafa kati yenu. Ulikuwa una uwezo wa kuvumilia baada ya kumwagiwa maji machafu na ukaendelea nyumbani ukajisafisha, ukaoga, ukabadilisha nguo na ikawa amani tu. Lakini kwa kumwagiwa kwako maji machafu inawezekana ikawa sababu ya kifo chako hapo hapo au sababu ya kumuua yule ambaye amekumwagia maji. Lakini nyota namba 12 yenyewe ya maji ndiyo nyota inayofanya tupangiane uadui, tuleteane fitina, tupangiane mambo mabaya mabaya na kutafuta mbinu zaidi za kutaka kupata nguvu za kuumizana. Ile nyota namba 12 ya maji ambayo ni maji machafu, maji yenye uzalishaji mzuri wa viumbe. Sasa hapa hizi nyota tatu wewe unazitumia kwa kupitia mdomo wako, zinafanya kazi kwa sababu mdomo wako unapokea vitu vya maji maji. Katika sayari nne unaishi katika, Mungu kakuunganisha sayari ya maji ameiunganisha kwenye mdomo, na sayari ya upepo ameiunganisha kwenye pua, na sayari ya moto ameiunganisha kwenye macho, na sayari ya udongo ameiunganisha kwenye masikio. Matukio yaliyokuwepo katika hizo sayari nne ni matukio ambayo yanaweza kukuletea uzuri au ubaya kwa wakati wowote. Kwa hiyo yanaweza kafika wakati matukio ya nguvu ya sayari ya maji ikawa iko juu, ukajikuta unapangiwa katika nyota 12, na ukajikuta unafanyiwa fitna nyingi, unafanyiwa uadui mwingi, unakutana maradhi mengi na usiyafahamu kwa nini yameingia, ukaenda kuyatafsiri kwenye majini, ukaenda kuyatafsiri kwenye uchawi, ukaenda kutafsiri kwenye kulogwa. Lakini kama haijatosha, nyota ya maji ya namba 8 inaweza kukuweka kwenye listi ya wale viumbe wanaotakiwa kuondoka labda leo au kesho au mwakani. Lakini ikishatimiza kazi yake, ndugu zako waliokuwa hai wana kazi ya kuona kwamba hata ndugu yetu kuna shetani na mchawi wake wamemsukula, si wamemuua, si wamefanyaje. Wanahangaika kwa waganga na kuona hata sio kweli, yaani hawataki kuamini kwamba ulistahili kupata kifo. Lakini kama hajatosha, hii nyota namba 4 ya maji ambayo pia inaweza kukusababishia maradhi mengi ya tumboni kama kuvimba tumbo, kuficha siri nyingi. Nyota, maanake ukumbuka nyota namba 4 ya maji yenyewe ina sifa kubwa sana ya kutunza siri. Na ukitaka kujifunza hili, angalia watu ambao wamepewa majina ya P au D kutoka uchanga wao, wastani wa miaka 3 hadi 7. Utaona ni watu fulani wenye siri kubwa sana, mambo yao wanayaendesha kwa siri na sio watu wa kuongea ongea. Wako kimya, wanaongea kikazi, wanaongea katika matendo mbalimbali, lakini jambo lake anakufa nalo. Na hii ni nyota yenye sifa ya siri. Kwa hiyo pia unaweza kupata matatizo ya tumboni au ya ndani na kawa yasiwe na majibu, yakawa yamejificha kupitia hii nyota namba 4. Lakini bado wewe utakwenda kutafsiri kwenye majini, utaenda kutafsiri kwenye uchawi, utaenda kutafsiri kwenye kulogwa. Ni sehemu tu ambayo hauna utambuzi sahihi kwamba kwa nini imekukuta hilo. Lakini vile vile twende kwenye sayari labda ya udongo. Nyota namba 2 ambayo inakupa pawa ya kutafuta, kupambana kiuchumi, uwe na mafanikio mazuri, wala huwezi kuionaga mbaya kwa sababu ni nyota inayokutuma kwenda kutafuta. Lakini nyota namba 6 katika sayari hii ya udongo inakupa uwezekano wa mara kwa mara kupata matatizo, kupata magonjwa, kupata kuchukiwa na watu, kupata vifungo vya aina mbalimbali. Ina maana vifungo hata wewe mwenyewe kujifungia ndani ukawa utembei tembei, maanake ukutane na watu ukabadilishana mawazo, ukutane na watu wakakuona wewe upo na wao wakakutafuta wakakupa kazi, ila umejifunga, umejificha ndani.
Inakuletea magonjwa nyota hii namba 6, inakuletea kuchukizana na watu, inakuletea kesi zisizokuwa za kweli, inakusababishia kwenda jela, inakusababishia kwenda jela za kujifungia mwenyewe, inakusababishia kufungia ugonjwa usipone, na huna uwezo wa kugundua. Lakini ikifika sasa kwamba labda unaumwa, ndio hivyo, umekwenda hospitali hakuna jibu, umekwenda kwa waganga pia hakuna majibu mazuri, wanasema tu mdomoni, lakini unatoa hela na uponi. Ukirejea katika ile swala shetani na wachawi na kulogwa, unasema tu shetani, mchawi, nimerogwa. Na ukitaka kuelewa, angalia wale watu ambao wamelelewa kwenye majina ya F na R, utaona kama vile tukitoa mfano wa D na B, N na Z, nyota namba 2 yenyewe ina upambanaji mkubwa sana utafutaji. Angalia watu B, N na Z wanavyopambana na maisha, hata kama sio wamefanikiwa, lakini wewe mwangalie tu mtaani kwako tu hapo, mwangalie B na N, B, N na Z ambalo kwa hapo mtaani kwako, unamuona jinsi gani anapambana na maisha, hata kama anafanya shughuli ndogo ndogo. Sasa F na R unaona kwamba ndio watu moja katika watu ambao wana idadi kubwa ya changamoto, kutokana na nyota namba 6 ndio imewasimamia zaidi, na nyota hii namba 6 ndio nyota ambayo inaleta matatizo ya magonjwa, malazi, kufungiwa, makesi, jela. Sasa tayari Mungu alishaandaa hili, lakini tena tukuitazama nyota ya 3 au nyota ya 10 katika sayari ya udongo ambayo ni J na V iko pale, lakini nyota hii ni 10 katika 12 na nyota ya 3 katika sayari ya udongo. Nayo utaona kwamba ni nyota ambayo inakutaka kwamba ukiwa na moja uongeze 2, yani umiliki mali, utakachokipata kisiondoke, kiongezeke. Ni nyota ambayo inakutaka watu wa kuamini kwamba wewe una akili na unaweza kuwaongoza. Ni nyota ambayo inakutaka kufikiria, kupanga mipango itakayokupa maendeleo. Hii wewe huichukii, manake inapofanya kazi kwako unaona kupata kitu kinaenda, unakwenda huku umerudi, umerudi na kitu, umeongezea pale, umenunua gari moja, umeongeza lingine, umejenga nyumba hii, umeongeza nyingine, umepata mke huyu, unaongeza mke mwingine, umepata mume huyu, wala umepata mtoto, umepata mtoto mwingine. Kwa hiyo hii wewe unaifurahia kwa sababu inakuongezea yale unayoyataka. Na hii inafanya kazi kupitia masikio yako. Zote hizo tatu zinafanya kazi kupitia masikio yako. Lakini twende kwenye sayari labda ya moto. Nyota namba 1 katika 12 na ndio 1 katika moto, yenyewe inatoa nguvu ya uhai, afya njema na kuishi, ambayo ndo iko na A, M na Y. Unaona we hii huichukii, kwa sababu ukiwa na afya njema huchukii, ukiwa hai huchukii, na ndugu zako pia wanafurahia. Yaani kuona mtoto wako yuko hai na yuko na afya njema, hakuna kinachokuchukiza. Ila baada ya mtoto wako anaugua umechukia, baada ya mtoto wako amefariki umechukia. Yaani yule wa kwako wa uchungu akifa umechukia. Lakini kwa kuwa nyota namba 1 ikifanya kazi kwa huyo wa kwako wa uchungu na kwako wewe mwenyewe, maanake unakuwa uko na afya njema na unakuwa hai. Hii wewe haikuchukizi. Lakini twende kwenye nyota namba 2, ni nyota ya 5 katika 12, E na Q. Ya pili kwenye moto, ya 5 katika 12, herufi za E na Q. Utaona kwamba ni sehemu ya nyota namba 5 ambayo inakupatia taarifa za aina mbalimbali. Unaweza kupokea sasa, ukipokea taarifa nzuri nzuri unafurahia, lakini hii inafanya taarifa za aina mbalimbali, maanake pia unapokea taarifa mbaya, japokuwa kwa kiwango sio cha juu sana, maanake ile ya kike yake ndio inatoa taarifa mbaya zaidi. Sasa hapa wewe ukipokea taarifa nzuri nzuri unafurahi, ukipigiwa simu ukiona ka message kako kameingia, bwana imesoma, sijui M-Pesa, Tigo Pesa, sijui nini. Lakini ikisoma message bwana, Kupata ajali huku, we mbaya. Kisoma message wa leo kazi basi, kwako mbaya. Ukipata message usinitafute kuanzia leo, kwako mbaya. Ukipata message mdogo wao mwanao sikadondoka kwenye shimo, mwanao kadondoka shuleni, si nyumba yako imedondoka, si gari lako limedondoka, si nyumba yako inaungua moto, kwako mbaya. Ila ikileta taarifa ya umeongezwa mshahara, nakupenda sana, nakuja kulipa deni lako, na kutumia lako, na kutumia kwenye namba ipi, si mwanao kajifungua, si mwanao anataka mkapata mchumba, sijui nimekupatia kazi, sijui nimefaulu shule, yani hizo zote unafurahia, ila zikigeuka kwako mbaya, unaacha Mungu na kwenda kwa shetani, kama ambavyo tumeamini. Lakini twende kwenye nyota ya 9 katika 12, ya 3 katika moto. Unapokuwa na amani ya kufanya ibada kwa imani yako, unapokuwa na amani ya watu kukuheshimu, kutulia na wewe, unapokuwa na amani ya kuficha vitu vyako vizuri na vimetulia, kwako ni nzuri. Hii nyota ya 9 ya aina hiyo iko kwenye moto. Lakini inapokuwa kwamba sasa unakosa amani katika vitu ambavyo unalazimika usiviseme, vinakuumiza, lakini unabidi uvivumilie, uvinyamazie, lakini vinakutesa, kwako mbaya. Unawaza hata kufikiria kula sumu, unawaza kujining'iniza, unatafuta namna gani utajiua, hujajua. Hizi tatu nazo zimeunganishwa kwenye moto kupitia macho yako, zinafanya kazi zote tatu hizo. Lakini ya mwisho twende kwenye upepo, ikipo ile ya nyota namba 3 katika 12, nyota ya kwanza katika upepo ambayo ni C na O, yenyewe inakupa upepo, yani kwamba inaweza kupatia utulivu wa amani kidogo, inaweza kukupatia kavurugu kidogo, inaweza kukupatia yani kwamba kaakiba kako leo kakaweka kametulia, lakini kesho kametimka. Kinaweza kukupa amani ya kuongea na mtu leo kwa furaha, kesho ikabadilika yule yule akubadilika. Inaweza kukupa amani ya kusafiri ukaenda salama, lakini ukarudi isiwe salama. Manake inabadilisha badilisha. Kwa hiyo ikiwa imekubadilishia mazuri, kama umetoka kwenye baya kwenda kwenye zuri, wewe kwako fresh. Mungu unasema Mungu nashukuru na nini. Lakini ikitoka kwenye zuri ikienda kwenye baya, mchawi. Inatuwezesha hii nyota namba 3 ya upepo inatuwezesha kwenda kwenye safari ndogo ndogo. Kwa hiyo unatembelewa, unatembelea watu, unaonana na watu, unaongea na watu, unacheka na watu. Sasa ikiwa kama umetembelea mtu umekutana mabaya, akakutembelea huyu umekutana mabaya, wala watu wanakukimbia, wala kutembelea watu wamekaa mbali na wewe, kwako mbaya. Mchawi, shetani, umerogwa, jini. Tukienda nyota ya pili katika sayari ya moto ya upepo, na ni ya 7 katika 12 ya wale jina S, inakupatia mapenzi mazuri ya kupendwa zaidi, kuvumishwa kwenye mazuri sana, kusikia raha ya ulimwengu, kufurahia kila kitu ambacho kipo katika maisha yako. Lakini sasa furaha yako unatakiwa ujue kwamba nyota hii namba 7 ya jina S inakupatia furaha kwa kuwafanya watu wa karibu yako wakupende, wakufanyie kazi, wakutendee mazuri, wakuhudumie kama ni, yani manake kama ni mpenzi wako akupe huduma nzuri ya mapenzi, kama ni mfanyakazi wako akuhudumie vizuri kwenye kazi zako, kama ni bosi wako akuhudumie vizuri katika kukuangalia mfanyakazi wake, mishahara na kadhalika, motisha, posho na nini. Kama ni mama yako akuhudumie kupende kama mzazi, kama ni baba yako hivyo akuhudumie akupende kama mzazi, kama ni jirani anakupenda kama jirani yake, anakutendea mazuri. Yani inakupa furaha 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 furaha. Sasa kuna wakati Inaacha, nyingine inachukua nafasi. Basi ikiacha, ikichukua nyingine nafasi, unaona wale ambao walikuwa wanakutendea mazuri, wale walikuwa wanakutendea mabaya, wanakutendea mazuri wote, kama ni mapenzi, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni wazazi, wote nao sasa wanatenda ubaya. Bosi ukienda kuongea naye kakunja ndita, kila ukienda kwa ofisini wewe ni mtu wa kusemwa, wafanyakazi wenzio wanakuzodoa, kila ukifanya kazi umekosea, kila ukisalimiana na mkeo umepokea tusi, ukisalimiana na mume wako umepokea tusi, ukiongea na mtoto akakupuuza, mfanyakazi wako unamwambia na hili kakujibu hili, jirani yako umemwambia hili kakujibu hili. Uchawi, shetani, jini. Kumbe hayo yote umeshindwa kujifunza. Ukienda kwenye ile ya 11 ya tatu kwenye upepo ya K na W inakuwezesha sana katika swala la wewe kuwa mtu ambaye unakutana na watu vizuri, unaongea, mnapanga mipango mizuri, mnakuwa na una upana wa marafiki, una upana wa mawasiliano. Ukiitisha watu kwenye jambo lako, kama una harusi watu wamekusanyika, kama ni msiba watu wamekusanyika, ukiitisha kikao kama ni kiongozi watu wamekusanyika. Yani ukienda kama sehemu watu wakiongea wewe watu wamekusikiliza. Yani inakuwezesha kuwa na kikundi, vikundi vya watu na mkawa na amani ya mazungumzo na makubaliano. Lakini ile 11 ikipokelewa tu ile 12 imetoka kwenye maji, maana yake kwamba kila ukizungumza na watu ni kama mdomo wako unanuka, kila ukikaa na watu ni kama mwili wako unatoa harufu mbaya, kila ukienda huku ni kama hivi, yani mambo yako yote yameharibika. Kwenye watu walikokusanyika watu, ukitokea wewe ndo kikao kile kikundi kimevunjika pale pale. Hii kwako mbaya ya jini, shetani, mchawi, kulogwa. Lakini hapa tunakufundisha hiyo pia ya upepo inaunganishwa kupitia pua yetu. Kwa hiyo sasa nakufundisha tafsiri ya kupandisha jini, tafsiri ya kulogwa, tafsiri ya kuambiwa una uchawi, shetani, mpaka viongozi hawa wa dini mbalimbali wameshindwa kuelewa maana ya neno uchawi. Ni kwa sababu wameshindwa kutafakari, kuangalia sayari nne na zinavyofanya kazi katika mwili wetu, na wameshindwa kujua kwa nini kwamba ukitazama mwanadamu una macho mawili, una masikio mawili, una pua zenye tundu mbili, lakini una mdomo wenye tundu moja. Hapo kwanza kuna kitendawili kidogo. Mungu kaweka tundu mbili za masikio, usikie kwa umakini sana. Ameweka macho mawili, yaani njia mbili za kuonea, uone kwa umakini sana. Ameweka pua mbili za kuvuta hewa au kunusa, unuse na uvute hewa kwa umakini sana. Ila amekupa njia moja ya mdomo ya kusemea ili uzungumze kwa utaratibu na kwa maarifa bila kuwakera wengine. Lakini sasa kwamba lazima ugundue katika mdomo wako kuna zipo nguvu tatu, kwenye masikio yako kuna nguvu tatu, kwenye pua yako kuna nguvu tatu, na kwenye macho yako kuna nguvu tatu. Na nguvu hizi zinafanya kazi kwa viumbe wote. Ndio maana hata ukimtazama mbuzi uliyomfuga ana mdomo, ana macho, ana pua, ana masikio. Ng'ombe uliyemfuga hivyo hivyo, paka hivyo hivyo, mbwa hivyo hivyo, sijui kuku hivyo hivyo, bata hivyo hivyo, si farasi, sungura, nani na wanyama wengine, kasoro nyoka na jamii ya nyoka. Na katika tafakari sasa kiakili, nikikufungia darasa, hebu tafakari katika viumbe ambao wamepewa macho yenye nguvu ya kukuona na wewe kama unavyowaona. Hii ndio nafasi yako Mungu alokuwekea kubwa. Lakini Unapotaka kutafuta kile ambacho Mungu amekuwekea pazia usikione, hapo kila siku utakuwa ni muongo, utakuwa ni muovu, utakuwa ni mwenye kudanganya watu, utakuwa ni mwenye kusumbuka na bila kuelewa nini kinakusumbua, kwa sababu umeacha sehemu ambayo unaishi, umeacha nguvu ulizowekewa na Mungu, unakwenda kutafuta zingine. Ni sawa tu kwamba unajua nyumba yenu ni hii, wazazi wako wako hapa, ndugu zako wako hapa, lakini unakwenda kuwatafuta mahali pengine. Sasa sijui kule unakokwenda kuwatafuta utamuona nani? Unajua kabisa nyumba hii ndo kwetu hapa, wazazi wangu wako humu ndani, ndugu zangu wako humu ndani, lakini wewe unasema mimi hawa siwaelewi, ngoja nende nikatafute huko. Sasa huko utakwenda kukutana na ndugu gani? Utakutana na mzazi wako huko wakati unajua umemwacha. Hapa ulipowekewa maisha yako, macho yako, Mungu alipokusudia macho yako yaone yaishie pale, basi pale alipotaka yaishie ndipo wewe unatakiwa ufanye uchunguzi. Sasa sisi tupo kwenye kudanganyana, kuonekana kwamba heti unaweza kuona nje ya pale. Ndipo sasa katika kudanganyana na kuaminishana kuona nje ya pale ambapo Mungu ametutaka tusione, tunaambiana jini, na katika habari ya jini tunadanganyana sana, tunaambiana uchawi, na katika habari ya uchawi tunadanganyana sana, tunaambiana shetani, na katika habari ya shetani tunadanganyana sana, kwa sababu hakuna mwenye ushahidi wa jini kwa macho, kama vile unavyomuona mbuzi, kama vile unavyomuona ng'ombe, unavyomuona kuku na ndege, yani vile ambavyo Mungu karuhusu tuvione. Tumia akili yako vizuri. Yani Mungu vile ambavyo hataki tuvione, mwanadamu mwingine anakuaminisha yeye anaviona, manake huyu sio binadamu wa kawaida. Sasa tunatakiwa kwamba utumie akili yako, tumchunguze yeye. Kwa nini yeye aone vitu ambavyo sisi hatuvioni? Hicho ndio kitu unatakiwa ukianzie. Ukikaa katika uchunguzi kama kwangu mimi, hakuna mganga, hakuna cha shehe, hakuna si cha mchungaji wala cha mtu wa kawaida ambaye anakuja anakwambia pale mimi nimepita pale kuna jini mbaya sana pale nimemwona. Jini mrefu ukipita yupo pale. Wewe acha upumbavu wako. Una hakika? Twende ukanionyeshe. Twende ukanionyeshe. Lakini kumbe mtu anakutisha. Na hizi hadithi niwaambieni, wazee wa zamani kama hapa Tanzania walizitumia sana kwa faida. Wazee wa zamani mnakumbuka, walikuwa na wanawake wengi, na moja katika wanawake wengi, mzee kaoa binti yake mdogo, kamweka nyumbani. Sasa hivi hasa anapiga hesabu vijana watakuwa wanamfuata huyu, anaanzisha story, nimepita njia ile, ile njia mbaya sana pale kwenye mti ule, kwenye mbuyu, kuna kitu kibaya sana pale pale jirani na nyumbani kwangu pale. Anaelekeza njia inayoingia nyumbani kwake ili kuwajengea watu hofu, na ilikuwa inasaidia. Kwa hiyo akimdhibiti mkewe atulie nyumbani, kwa hiyo tayari movement za vijana, watu kupita pita pale kumtongoza mkewe, kazikata. Penicillins. Huku Kiafrika ndo sehemu ilikokuza katika hali ya kwamba mwanaume kasafiri labda kaenda shamba, wanaona mkewe kwenda shamba kutembea tembea usiku na nini. Zamani unajua kama vijijini sio magesti sio maroji, yani kwamba unajua kila mtu ana mke wake ana mume wake. Kwa hiyo ilikuwa sana ni kukutana njiani, kuingia mapolini, kumaliza ya kwao, kutoka kila mmoja karudi na njia yake. Sasa ikabidi watengeneze sana mifumo ya kutisha watu katika mazingira ya pori, mazingira ya njiani. Kwa utasikia tu pale, kuna chunusi pale. Pale bwana kuna jini mkubwa pale. Pale bwana kuna hili pale. Ina maana yake nyingine, nayo nitawapeni darasa kwamba kama ile neno chunusi, nitawapeni darasa kwamba tafsiri chunusi ni nini, kwa sababu original kuna maeneo ambayo yanatokea labda ajali mara kwa mara, yanatokea labda vifo labda za kwenye maji mara kwa mara. Yani utaona kwamba hapo lazima magari yawe yanadondoka, au kama ni chombo cha maji lakini kikifika hapo lazima kipate shida.
Kila wakati kuna vipindi ambavyo vinatokea hapo. Sasa hilo nalo litawapeni darasa lake, lakini kwanza hapa nawapeni elimu moja ya kuanza ya kujiongeza, manake kwa wale ambao wanajifunza vizuri wanajua elimu zetu, ya kujiongeza katika kujitambua. Sasa utagundua kwamba wengi wazee walitumia kuwatisha watu kwenye maeneo hasa za njia, kuwaambia kuna kitu kibaya pale, kuna mtu mrefu pale, kuna mtu mfupi pale, kuna mtu yuko hivi, kuna jini yuko hivi, kuna shetani pale, kuna kitu hivi. Wazee wa kizamani wao walianza kutumia hiyo kwa lengo la kulinda mali zao ziwe za kwenye mashamba ili zisiibiwe. Manake walipowajengea hofu watu waliogopa shambani kwake na njia ya kupita shambani kwake waliogopa. Walitumia hii kulinda wake zao, kulinda mabinti zao, kulinda mifugo yao, kwa sababu ilisaidia, ilijenga, kuwajengea hofu na mtu kujilinda. Utasikia zile hadithi, yule kwake ukienda yule ukuti kitu, unaona makaburi tupu, ukienda kwake unaona bahari, ukienda kwake si unaona nini. Lakini zote zilikuwa ni hadithi za vitisho na zina maana zaidi, na ulikuwa ukienda unaona kweli. Kwa sababu nini? Kuna kitu kimoja alisema Selemani Msindi hapa Fandesele, aliwazalo mjinga ndilo litakalomtokea. Kwa hiyo kama unaambiwa kwenye nyumba mzee yule ukienda unakuta bahari, basi wewe ukienda na hofu zako na matukio yako, ni kweli ukifika unaona bahari, kwa sababu si ndio ulishawazia hivyo, ulishaaminishwa hivyo, basi ukirudi huku unaaminisha watu. Sasa kuna maana ya kwamba kwa nini unaona vitu. Hili nalo darasa tunaliweka peke yake. Baada ya hapa tutakwenda kufafanua kwa nini unaona vitu vibaya. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV na ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021.